Bwana, mimi naitwa Somba na hii ni Sports Base ya Dar24 Media. Nipo Jangwani kwa wananchi baada ya kuweza kutazama mbungi kati ya Yanga dhidi ya Medeama imefanyika huko Ghana hii mechi, lakini nipo na mwanangu bwana, mimi namuita Baba Nabi. Ana majina kibao, lakini mimi namuita Baba Nabi kwa sababu aliyekuwa kocha Yanga aliyepita Mohamed Nasreddine Nabi, baada ya kuondoka na wakati anaifundisha Yanga sasa bwana alipata mtoto. Kwa hiyo kupata mtoto akampa jina la Nabi. Alikuwa anatafuta sana bahati ya kuweza kuzungumza na Nabi, tukajaribu ikashindikana, lakini taarifa zilimfikia. Baba Nabi, mambo vipi?
Da fresh vipi Somba ndugu yangu?
Safi bwana. Nabi ana miaka mingapi?
Nabi ana miaka 2 kasoro. Ya, Nabi ana miaka 2 kasoro.
Bwana. Bwana.
Na sasa hivi kimejanja kwa janjaruka kidogo gani yule Nabi sasa ndo anakuja Nabi yule ambaye anamtaka mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya.
Nabi mwenyewe. Bwana, game tumeitazama. Game tumeitazama na nilifanya mahojiano na aliyekuwa mchezaji wenu wa zamani Bakari Malima Jembe Ulaya. Alisema kwamba matokeo katika huu mchezo itakuwa ni sare. Ile interview wewe uliitazama, si ndivyo? Yeah. Niambie kutokana na utabiri wake na haya ambayo yametokea.
Siwezi kumpinga na siwezi kumbishia. Yeye anajua mpira kuliko mimi na mwenzangu amecheza mpira na mpaka sasa hivi bado anashiriki sambo la swala la mpira. Ameliona hilo na kweli imetokea suluhu. Ila kwa sisi wana Yanga malengo yetu sio malengo yetu, kwa sio malengo ya suluhu. Sisi malengo yetu turudi na pointi 3, tungekuwa na pointi 4 na Mungu avujalie kundi lenyewe mpaka sasa hivi hajulikana anakwenda ni nani. Na kule Waarabu kwa Waarabu wenyewe kwa wenyewe wamekutana wamesuluhu. Kwa hiyo tungepata hata pointi zetu 4 kidogo afadhali tu kidogo, na tumejeka sehemu nzuri, tungejihakikishia kabisa sehemu ya kutoboa. Maana si pointi 6 hapa kuziacha muhimu. Huyu Medeama mwenyewe anaacha pointi 6, pointi 3, anakuja anaacha naye pointi 3. Kwa hiyo pointi 6 hizi muhimu. Kwa hiyo tungepata zile 4 leo tungekuwa na pointi 10. Lakini family sisi tumejiandaa, ila sisi tumejiandaa zaidi. Tumepata draw. Yeye kaondoka na pointi 1, mimi na pointi 1. Bado tumebaki pale pale, Yanga bado anashikilia, bado anashika mkia.
Kwa hiyo piga ua lazima alama 6 katika mechi zijazo zibakie da.
Yaani mimi hapa kwa sasa hivi ninachoona wana Yanga sasa hivi sisi tuangalie matokeo ya nyuma. Wana Yanga sasa hivi tunaangalia matokeo ya mbele. Mbele anakuja nani? Umeelewa? Yote ambaye anakuja kwa Mkapa, sisi tupiganie, fanye juu chini, tupate pointi 3, tupate pointi 6 na 6 na zile 2 tupate pointi 8. Mungu atatujalia tutakaa sehemu nzuri. Kutoka kundi lenyewe mpaka sasa hivi na kutoka mpaka sasa hivi kundi lenyewe hakuna mtu ambaye hajawekea hajahakikisha 100 kwa 100 mimi natoboa. Kutoka na leo Waarabu wametoka wamegawana pointi na sisi huku tumegawana pointi. Umeelewa? Huyu ana pointi 4, ana pointi 4. Ya, huyu ana pointi 4, utochana na sisi. Alafu nakuja Mwarabu ana pointi 5, pointi 5. Kwa hiyo mtu anaongoza kundi, anaongoza labda kwa magoli. Amefunga goli ngapi? Lakini kwa mtu anaongoza kundi kwa kujihakikishia mimi nimetoboa, ni bado kundi bado gumu. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni sisi tu kuperform kwetu, tumejiandaa vipi michezo za nyumbani, tupate matokeo mradi na sisi mradi tutoboe.
Mchezo umeuona, wewe sio kocha lakini ni mtu wa mpira. Niambie tathmini yako kuhusiana na ule mchezo.
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo kila mmoja ameperform kutokana na nafasi yake. Na ndio maana tukapata suluhu. Hakuna kumpa lawama nani wala nani. Umeshanielewa? Kocha akawaamini vijana na kila kijana akampa majukumu yake, na majukumu ya vijana, vijana wametenda majukumu yao. Hakuna nani wala nani ambalo kosea. Umeelewa? Mimi nafahamu mpira. Ila wako viongozi wanafahamu mpira kama kocha. Kocha akaajiriwa anajifahamu mpira kuliko mimi. Kwa hiyo nikisema nimlaumu kocha, sio kamwanzisha au kamwanzisha huyu, no, haiko hivyo. Vijana wamepewa nafasi, vijana wameperform, matokeo ndio tunapata suluhu. Sio malengo yetu, lakini tutafanya nini sisi tuko ugenini? Sisi tumejiandaa, ila mwenyeji anajiandaa zaidi kuliko hata sisi. Sisi kwenu ugenini, ila yule ni mwenyeji anajiandaa zaidi kuliko sisi. Ndio maana sisi wenyewe kinachotakiwa Yanga tupiganie na sisi nyumbani, tujiandae nyumbani. Akija kwa Mkapa asitoke mtu, iwe mchana iwe asubuhi iwe jioni, kwa Mkapa asitoke mtu. Kwa hao wawili ambao wanakuja kwa Mkapa, Mwarabu asitoke na huyu bwana mkubwa tunacheza naye Medeama naye asitoke.
Mwarabu
Yaani iko ndio kitu ambacho sisi cha kujiandaa na Yanga. Kama kuanzia leo tuanze kufunga, tuanze kufunga. Kama kujiandaa leo tuanze kutembea huku na huku, tuanze kutembea huku na huku, wale watu wasitoke kwa Mkapa. Na hilo ndio dua letu ambalo lilobaki sisi kwetu sisi.
unamaanisha nini unaposema kwamba mtembee huku na huku? Au ndo nje ya uwanja?
Au si mchezo nyumbani na ugenini? Sisi tumetoka suluhu nyumbani na tumefungwa nyumbani, si ndio maana yake? Tumetoka suluhu ugenini na tumetoka suluhu nyumbani na tumefungwa mechi moja ugenini. Kwa hiyo hawa wanakuja ugenini. Mcheza kwao mtunzo, tujiandae kinyumbani na sisi. Kama tuingie huku, kama mimi Mzalamu, kama nitaenda Kisiju, kama mtu ataenda Morogoro, ataenda Sumbawanga, ataenda huku, tupiganie mechi ambayo ya tarehe 20, ya tarehe 20 tarehe 19, tupiganie mechi hii tushinde.
Na sasa huko kuingia huku na huku kwenye mechi ya Al Ahly, kwa nini hamkuingia?
Somba ndugu yangu, sio kama tujaingia mechi ya Real. Mechi ya Real mambo yalikuwa mengi. Umeona watu wenyewe wale wamepokelewa na ndugu zetu Waarabu wa Kariakoo, Waarabu wa Msimbazi hapo, wakawapitisha njia ambayo sio, mpaka wamekuja na basi, wameacha basi lao ambalo kodi, wamekuja na gari ndogo na wamepita mlango tofauti. Kwa hiyo hii ujue siku zote mtu unajifunza kutoka na makosa. Kwa Mwarabu kwa tumekosea, Mwarabu katoka na suluhu hapa. Umeelewa? Naamini mechi nimekuja tutajipanga, tunajifunza kutoka na makosa.
Na watu wanasema kwamba, na sio watu, nilifanya mahojiano na Malima mzee Jembe Ulaya, akasema kwamba shirikisho tofauti na klabu bingwa, msimu huu mmeingia kujifunza.
Yeah, yuko sahihi. Kutokana na mwaka jana tuliingia klabu bingwa tukatoka, tukaenda kwenye shirikisho. Shirikisho moja kwa moja tumeingia zetu tu finali, umenielewa? Ni kweli sina miaka 28, miaka 28 ndio tumeingia awamu hii. Umenielewa? Lakini hata hivyo bado nafasi tunayo, asitukatishe tamaa Jembe Ulaya.
Hajakatisha tamaa, yani ametoa maoni yake kwa maana kwamba inabidi mjifunze ili msimu ujao mje mkiwa mmejua kwamba 1 2 3.
Bado yeah. Kweli naheshimu mawazo yake, lakini bado nafasi sisi tunayo. Nafasi bado tunayo kutokana na kikosi chetu ambacho tulichokuwa nacho. Mimi naona hao waliokuwa wao waliotangulia na sisi. Naona mechi zote za Yanga mimi nimeziangalia, ambayo nilikuwa zimecheza taifa nimeziangalia kwa live, na ambazo mechi ziko nje nimeziangalia, na hao wengine walikuwa wanavyocheza kwa naangalia. Klabu ambayo ina perform mpira kabisa, unajua hao wanacheza jihadi ni Yanga peke yake. Ya, mimi nakwambia.
Wengine hawachezi jadi.
Yani ni timu za kawaida, timu kama Al Hilal amejaza majina. Ukisikia yale majina, ukisikia ile mishahara ya watu, ukisikia watu jinsi wanavyotoka utaiogopa. Utaona timu bonge ya timu, lakini Al Hilal hii na Al Hilal ya miaka iliyopita ni vitu tofauti. Ukiweka uwanjani pale ni tofauti jinsi Al Hilal jinsi wanavyosifika. Kwa hiyo bado ni kawaida, sisi bado tuna perform. Yaani sisi bado tuna perform. Ukitaka kujua hilo ni lipi? Tumecheza mechi na Al Hilal hapa. Al Hilal katongoza yeye dakika 87. Umeelewa? Dakika 91 sisi tunarudisha goli. Leo wao sisi wametuongoza. Ila sisi tukaja kurudisha goli na sisi ndio tulikuwa tunawatafuta wao. Kwa hiyo bado sisi tuko vizuri. Yaani mimi naomba wana Yanga tusikatike tamaa. Bado nafasi bado ipo. Hakuna mtu hajakisha katika ile kundi. Kila mmoja bado ana nafasi. Kinachotakiwa, je, sisi nafasi yetu iko wapi? Tena sisi nafasi nzuri. Tuna mechi mbili nyumbani. Ingekuwa hizi mbili tunatoka, kwa hiyo tulikuwa katika hali ngumu. Hizi mbili zote tunacheza si nyumbani. Tuna advantage kubwa sana, advantage ya nyumbani. Tuingilie wapi? Kusini, pwani, magharibi, kote. Pale Mwarabu asitoke na Mariama asitoke pale.
Mbona unaamini sana nje ya uwanja?
Hakuna mchezo wote ambao unachezeka ndani ya uwanja peke yake, na nje ya uwanja lazima ukaombe kidogo hata kwa babu, kitu kipo. Ya, lazima tukaombe kidogo hata kwa babu.
Lazima mnyunyuzie.
Tuje hapa tupige hata dua. Tunaona hata mechi iliyopita tuje hapa tunaomba dua. Kuna wazee hapa. Tuje hapa kwa wazee, jamani wazee bwana, sinaombe dua zenu. Kitu chochote neno, kitu chochote lazima hivyo. Safari bila Wakongo haiendi. Ya, ndio maana nakwambia mimi naomba wana Yanga. Ya, kokote waliko tuhangaike. Kila mmoja hangaike jinsi anavyojua yeye. Hizi mechi mbili tupate pointi 6.
Haya matokeo yamewatikisa nyinyi?
Ya, imetikisa kidogo. Sio malengo yetu. Hayo sio malengo yetu ambayo tunapata leo. Sisi kwa malengo yetu ni pointi 3. Lakini tumrudi na pointi 1, lazima kidogo tuhuzunike.
Yapi maoni yako kuhusiana na mitazamo ya wengi ama baadhi ya watu wakisema kwamba mnamkosa mtu mwenye kariba ya Fiston?
Ya, pengo la Fiston Mayele litaendelea bado kuwepo. Hiyo halipingiki. Au tungepata mtu kama yule aloshinda goli la penalti yule kwa sumbua sumbua mbele kule nani? Soa.
Soa.
Soa. Tungepata kama yule angetusaidia, ila pengo la Fiston Mayele bado lipo, ila mimi naamini viongozi walifanyia kazi. So naliona mimi peke yangu pengo la Fiston Mayele. Mimi naamini hadi viongozi wenyewe waliona, engineer mwenyewe aliona, Garibu mwenyewe aliona, na viongozi wenyewe wa Yanga pengo lile wanaliona. Naona mimi walifanyia kazi dirisha dogo, mambo yataenda vizuri.
Mechi za nyumbani mbili lazima ipigwe ndumba kidogo.
Nakwambia mechi za nyumbani mbili lazima lolote litokee. Lazima sisi tushinde hapa. Hizi ndo mechi ambazo tutafanyisha sisi twende, ni mechi hizi za nyumbani. Hali sina tunaenda kutafuta suluhu na kungonga nyumbani kwake. Lakini hapa muda huu sisi tutafanyaje? Tushamaliza kazi sisi wenyewe nyumbani hapa.
Wale Medeama na lile vibe la kwa sasa tumeona kwa wachache uwanjani.
Unajua nakwambiaje? Tukimaliza kazi nyumbani, alafu tukenda kule Uarabuni Misri. Hata mwenyewe Al Ahly anajua yeye. Wanaume kule wameingia, wanaume wameingia. Lakini hapa nyumbani tukipoteza hata kwenda kule, hakuna tulichokifanya, na kukamisha ratiba. Ila sasa hivi tuangalie mechi za nyumbani. Yaani nyumbani ndo kila kitu. Zilizobaki hizi nyumbani tufanye vizuri. Mimi naomba wana Yanga Tuungane, tusiingiliwe na mtu wote akatutoa kwenye njia kutuambia sio toka sio nini. Hakuna kundi bado, hili ni pesa. Kila mmoja bado anaye nafasi. Kinatakiwa tuungane, mechi za nyumbani asitoke mtu. Kivyo vyote vile mechi ya nyumbani asitoke mtu, kuanzia Mwarabu hadi huyu, wale wenyewe wote wa kawaida tu.
Medeama.
Wote wa kawaida, wote wa kawaida.
Goli lenyewe penalty.
Penalti ndio ni moja ya goli, lakini wachezaji walikuwa wa kawaida. Ni timu ambayo za kawaida tu. Mimi naamini timu ile inakuja kwa Mkapa, kama tumejipanga kule kweli, tunamgonga. Wote wawili sisi tunagonga, tunachukua pointi 6 zetu sisi hapa, tunataka kibando tunakuwa na pointi 8. Tunakumaliza na Mwarabu, Mwarabu tunataka kumng'ang'ania kule kooni. Tupate suluhu tu kwa Mwarabu tuna pointi 9. Pointi 9 sisi tunaondoka. Mimi nakwambia kwanza matokeo leo ya Waarabu, japokuwa mimi nataka yule mwingine afungwe, lakini amepata suluhu, ni matokeo mazuri na vile vile kiasi. Angeshinda yule mwingine yule kule, ndio maana ngoma ingekuwa ngumu. Lakini matokeo ya leo kidogo yanatupa imani.
Bwana zungumza na Pacome.
Ah, huyu Pacome mtu hatari. Pacome mtu, oya mdogo wangu respect, mtu hatari. Alomleta Pacome Tanzania. Aende peponi moja kwa moja.
Mbona gaa pepo tena?
Moja kwa moja aende peponi. Kwa Pacome na ule Max, moja kwa moja aende peponi.
Bwana mimi nakushukuru.
Asante Somba ndugu yangu. Na mimi nashukuru kwa kunifuata sehemu kama hii bila kuambia mimi niko Jangwani, kuja hapa tuzungumze kidogo.
Shukrani sana.
Haya, shukrani na wewe Somba.
Bwana mimi naitwa Somba Juma, kamera Isa Manoti. Bye bye.